Jambo mtazamaji wangu wa Kenya 54 News, natumai uko mzima mahali popote unaendelea kutazama channel yako uipendayo ya Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutokea hapa nchini Kenya na pia kimataifa. Hatimaye William Samoei Ruto amevunja kimya kuhusiana na mvua kubwa ya El Nino ambayo inaendelea kushuhudiwa sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya. Na William Ruto amewaahidi Wakenya kwamba kuanzia wiki ijayo atakuwa anaweka mikakati pamoja na serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha ya kwamba zile sehemu ambazo zimeathiriwa na hii mvua ya El Nino zinaweza kushughulikiwa. Kama ni barabara mbovu ama barabara zimeweza kuharibiwa, hizo barabara zitaweza kutengenezwa, na pia baada ya hizi barabara kuweza kutengenezwa itakuwa ni rahisi kwa magari kuweza kupita ili kupeleka misaada kwa wale watu ambao wamekuwa affected na mvua ya El Nino, na pia madawa ya kuwatibu wale watu ambao watakuwa pia wamepata magonjwa kutoka kwa hii mvua ya El Nino. Kwa hivyo Rais William Samoei Ruto anasema ya kwamba Wakenya wasikuwa na hofu kwa sababu ako na mikakati mizuri ya kuwasaidia wale ambao watakuwa affected na hii mvua ya El Nino. Kwa hivyo pesa iko na wasikuwe na wasiwasi. Lakini cha kushangaza ni kwamba kuna ile pesa ambayo ilikuwa imetolewa hapo awali kulingana na ripoti ambayo Rigathi Gachagua alikuwa ameiongea akisema ya kwamba kuna shilingi bilioni 10 ambazo zilikuwa zimetolewa ili ziwasaidie wale watu ambao wataathirika na El Nino, lakini hizo pesa hatujui zilienda wapi. Na kupitia kwa ukurasa wake wa Facebook, Puline Njoroge pia yeye aliweza kureact akimuuliza William Ruto, kwani hizo pesa ambazo zilikuwa zinasemekana zilitoka kuwasaidia watu ambao watakuwa affected na El Nino zilienda wapi? Hizo bilioni 10 kwani zilienda wapi? Na mtazamaji, nataka tu nikusomee pale kwenye ukurasa wake wa Facebook Puline Njoroge jinsi ambavyo alitweet baada ya William Samoei Ruto kuwaomboleza wale watu ambao walikuwa wamepoteza maisha yao kule Makueni ambako kunaendelea kushuhudiwa mvua kubwa ya mafuriko. Na hivi ndio Puline Njoroge alivyo tweet pale kwa ukurasa wake wa Facebook. Ongoing intense downpour, aka El Nino, which you said was not going to happen. Next thing you need to address the next time you are in the country, and please be truthful this time in the issue of 10 billion mean for El Nino intervention programs. What happened to it? Na mtazamaji, Puline Njoroge anajaribu kumuuliza William Ruto kwani zile pesa ambazo alikuwa amesema ametenga bilioni 10 kwa ajili ya El Nino ziliweza kuenda wapi? Lakini hilo ni jibu ambalo utalipata baadaye kutoka kwa William Samoei Ruto. Lakini kwanza nataka tu usikize jinsi ambavyo William Samoei Ruto aliendelea kuwaahidi Wakenya siku ya leo vile atakuwa anawashughulikia kutokana na hili janga la El Nino ambalo limewaathiri Wakenya wengi.
Now unable to reach the destinations in various parts of the country, especially in northern Kenya.
Mtazamaji, nakuomba tuweze kusikiza.
Unfortunately, we have lost 70 people across Kenya because of these rains, and about 36,160 households have been displaced so far. The Meteorological Department tell us that these rains will continue, and therefore we need to prepare ourselves for the emergency situation that is going to ensue. As a result, and taking into account the situation in the country now to do with our roads, the food situation, the water situation, the medicine delivery situation in Kenya, Cabinet will meet on Monday to deliberate on the various recommendations that have been made to ensure that the country is better prepared for the management of the situation that we see unfolding. Immediately, the National Disaster Operations Center has been rolled into place. Senior government officials will now move to the National Disaster Operations Center, including those from the various agencies, the military, the Ministry of Roads, the Council of Governors, and all the other stakeholders, and resources will be required. And that is why This team is now working, rolled out immediately. We are also going to mobilize the National Youth Service and the Engineering Department at KDF. And we have also agreed with the Ministry of Roads.
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia ni jinsi ambavyo William Ruto alikuwa anazungumza siku ya leo akiaddress Wakenya kuhusiana na hili janga la El Nino na jinsi ambavyo serikali ya Kenya Kwanza imeweka mikakati ili kusaidia wale watu ambao wataathiriwa na El Nino. Na kando na hayo, Puline Njoroge anamuuliza William Ruto, kwani zile shilingi bilioni 10 ambazo mlikuwa mmetenga kwa ajili ya El Nino zilienda wapi? Kwa sababu hivi majuzi magavana walikashifu ya kwamba hakuna pesa zozote wamepokea kutoka kwa serikali ili kusaidia kwenye hili janga la El Nino. Kwa hivyo kuna maswali mengi sana ambayo Wakenya wanaendelea kujiuliza, kwa nini magavana walikana ya kwamba hakuna pesa ambazo zimetolewa ili kusaidia wale watu ambao wataathiriwa na El Nino, ilhali serikali kupitia kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alisema ya kwamba serikali imetenga shilingi bilioni 10 ili kuwasaidia wale watu ambao wataathiriwa na El Nino. Na William Ruto siku ya leo amezungumza na kusema kwamba barabara zitaweza kutengenezwa ili kuhakikisha ya kwamba watu wanaweza kupelekewa madawa na pia kupelekewa chakula kwa zile sehemu ambazo watu watakuwa wameathiriwa na janga la El Nino.
Are available in different parts of the country.
Na mtazamaji, nataka tuweze kusikia jinsi ambavyo William Samoei Ruto ameendelea kuwaahidi Wakenya vile ambavyo atakuwa anafanya kuanzia wiki ijayo.
The lead agency in making sure that all the roads, especially the trunk roads around Kenya, KeNHA will provide leadership, and the Ministry of Transport and Roads will make sure that sufficient resources, human, machine, cabinet to meet on Monday as a first thing, so that we can receive the reports from this multi-agency team, process those reports, and provide intervention mechanisms to make sure that we manage this situation. The Ministry of Energy has been asked to liaise with the counties to make sure that as our dams fill up, citizens are informed across, especially in the areas that we could have overflow of dams, so that citizens are relocated early. We're informed that within the next 1 week, some of our dams will be full, and therefore there will be need for information to be made available to citizens so that if there will be need to relocate some.
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, William Ruto ako na mipango kuanzia wiki ijayo. Baada ya kukutana na mawaziri, atahakikisha ya kwamba sasa kuna mikakati jinsi ambavyo watu watakuwa wanasaidika kutoka zile sehemu ambazo hii mvua ya El Nino imeathiri watu wengi. Lakini mtazamaji, hebu tusubiri tuone kama hivi itatendeka kama vile ambavyo William Samoei Ruto amesema, kwa sababu yeye unamjua ni Mr. Promises. Kwa promise Wakenya vitu kwake ni rahisi sana, lakini kwa kuvitimiza inakuwaga ndio ngumu. Na mtazamaji, nakuomba uweze kulike, kushare na kucomment ndiposa hii video iwe recommended na ifikie watu wengi. Alafu pia mtazamaji uweze kusubscribe ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.